Watumishi wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Nina somo ambalo najisikia linachemka sana ndani yangu, natamani tulichangie, tujifunze kidogo kidogo kupitia hili somo. Ni somo ambalo linapatikana katika kitabu cha Mezali sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 20. Neno la Mungu linasema kuna maneno sita Bwana anayochukia, ndiyo saba yaliyo machukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa kusema uongo, na mikono inayomwaga damu isiyo na kosa, na moyo unayowaza mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia uovu, mshuhuda wa uongo anayesema uongo, naye anayepanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Kitu ambacho nilitaka tuchangie sana siku ya leo ni huu mstari sana sana wa 19. Kwa maana wengi sana wanatenda dhambi bila wao kujua kuwa wanatenda dhambi. Katika mstari wa 19 inasema, mshuhuda wa uongo anayesema uongo, naye anayepanda mbegu ya fitna kati ya ndugu. Nataka tuseme katika huu mstari unaosema naye anayepanda mbegu ya fitna kati ya ndugu. Watu wengi sana wanapanda mbegu za fitna kati ya ndugu bila wao wenyewe kujitambua kuwa wanapanda mbegu ya fitna kati ya ndugu. Watu wengi sana wanashuhudia wenzao uongo. Unasikia tu neno imefika kutoka kwa ndugu fulani, alikuwa anasema mtu fulani, na wewe vile vile kisa alisema, na wewe unatoa ile neno pale, unaitoa pale, unaipeleka kwa ule ndugu mwingine ambaye alikuwa anasema. Kitu ambacho natakiwa ujue, mtu kusemwa ni kitu kinachouma sana. Kusema mtu mwingine unaweza kujisikia furaha, mnakaa mko mnasema mtu mwingine, lakini wakati utakuja kuambia mtu fulani, ndugu yako fulani alikuwa anakusema, ni kitu ambacho kinaumiza sana na kuchoma ndani ya moyo. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka nikufundishe siku ya leo, kitu ambacho nilikuwa nataka ujifunze siku ya leo kwangu ni kitu gani? Unaposikia mtu fulani iko anamsema ndugu yake, wewe kile kitu ukiweke ndani yako, usikitoe kwako na kukipeleka kwa ule mtu ambaye utanisha wako anamsema. Kwa maana unapokipeleka kile kitu ambacho ulisikia ndugu yako kwa anamsema fasi fulani, na ni ule mwingine ambaye alikuwa anamsema na yeye ni ndugu yako wala ni rafiki yake, unakitoa kile kitu kwa rafiki yake unakipeleka kwa ndugu yako, ule ndugu yako atatana mchukia moja kwa moja ule ambaye ulimwambia kwa alikuwa anamsema. Kwa maana inauma na inachoma ndani ya moyo. Ataanza kusema fulani ndio alikuwa ananisema vile, fulani ndio alikuwa ananisema vile. Kama asingalijua asingelimchukia yule ndugu yake, lakini kwa kuwa wewe ndio ulitoa yale maneno kule unapeleka kwa ule mtu, atamchukia yule ndugu yake, na pale wewe tayari umetenda dhambi. Dhambi yako ni kuwafarakanisha ndugu ambao walikuwa wana mahusiano, walikuwa wanaongea pamoja. Unaona? Kwa hiyo wewe usiangalie sema niko kwenye grupu fulani. Unapoona watu walikuwa wanapendana, walikuwa wanachekeana, ukamkuta ndugu mmoja yuko anasema mwenzake, usiwe mtu wa kuleta chuki kati yao. Wewe waache waendelee kusemana. Usitoe kitu kitoke uende uwachonganishe wewe, kwa sababu uliwakuta wako wanapendana. Unapotoa kitu kwa huyu ndugu na kipeleka kwa huyu, unakuwa unaenda kuwafarakanisha. Unakuwa unaenda kuleta faraka kati ya ndugu wawili ambao walikuwa wanaelewana, wewe unaleta faraka katikati yao. Kwa hiyo mambo unapokaa katika group, unajua huyu ni ndugu yangu tunapendana, na yuko na rafiki yake. Unasikia huyu ndugu yako yuko anasema rafiki yake, usitoe tena yale mambo kwa ndugu yako na kipeleka kwa rafiki yake, hapana. Wala ndugu yako wawili, huyu alikuwa anasema huyu fasi fulani, unachukua hii maneno unapeleka huko. Unaleta faraka katika familia. Unatuma watu wanachukiana, unatuma watu wanaanza kugombana. Wakati zamani walikuwa wagombani, walikuwa wanafaraka. Pale wewe unatenda dhambi, na dhambi yako ni wewe unakuwa ni yule mtu ambaye unaleta fitna kati ya ndugu. Na neno la Mungu linakuambia wazi, kuna maneno sita Bwana anayochukia, ndiyo yako saba ambayo ni machukizo mbele ya Bwana. Katika yale maneno sita na wewe umeingia ndani, umekuwa chukizo mbele ya Bwana, kwa sababu unatunganisha ndugu, unatuma watu wanagombana, unatuma watu wanachukiana. Muda mwingine unaweza kupeleka neno kidogo, unafikiri kwa ni kidogo, sababu vile ulisikia sasa, nilisikia fulani alikuwa anasema kitu fulani, kitu fulani kuhusu wewe. Pale kile kitu wewe unataka kiona ni kidogo, lakini kinaleta uadui kati ya watu, inatuma watu wanachukiana, inatuma watu wanakuwa uadui, inatuma watu wanaanza kugombana, wakati zamani walikuwa wanapatana kabisa, walikuwa warafiki, walikuwa wanaelewana. Kwa hiyo ndugu yangu, neno la siku ya leo ambalo nataka ujifunze kutoka kwangu ni hili: unapokuwa na ndugu yako, unasikia kuna msema mwenzake, kile kitu wewe usikitoe mdomoni mwako ndio upelekee mtu mwingine.
Kifungie ndani yako tu. Useme aseme kinanishindwa, hapana. Kwa sababu umesha kusikia, usikitoe pana kukipeleka kwa mtu mwingine. Usipande chuki kati ya ndugu, usipande fitna kati ya ndugu, usifanye watu ambao walikuwa wanaelewana wewe unaenda kuwafarakanisha. Ile ni kitu kibaya. Acha watu waelewane, acha watu wakae katika amani, acha watu wasemezane vizuri. Hata kama ni ndugu yako alisemewa na rafiki yake, alisemewa na ndugu yake, acha kupeleka hayo mambo kuwapeleka kuenda kufarakanisha watu. Jifunze kuchunga siri, jifunze kuwa na siri ndani yako. Usikuwe mtu wa kutoa maneno huku unayapeleka huku, unatoa huku unayapeleka huku, unatoa huku unayapeleka huku. Pale utajikuta uko unafarakanisha watu, utajikuta uko unagombanisha watu. Sana sana kwa watu ambao wanakaa katika familia. Kuna watu unakuta wanakaa katika familia ya watu wengi. Unasikia mamako mdogo anakuambia neno, unaenda kuambia mjomba wako. Unasikia kaka yako anakuambia kitu, unaenda kuambia mke wake. Labda unaweza kuwa mko njiani, mtu anaweza kusema mke wangu yuko hivi yuko hivi, wewe unachukua ile kitu unaenda kupeleka kwa mke wake. Wala unaambia mtu mwingine tu, na mle mtu mwingine anakipeleka kwa mke wake, tayari umeshakufarakanisha watu. Na mtu akishaweka kitu ndani yake, kusema akifute ni kitu kigumu sana. Unaweza kumwambia sema ya nilikwambia tu, lakini wewe usiende kumwambia. Hapana, umeshafanya kosa tayari. Wewe kitu ambacho umekisikia kwa ndugu yako usikitoe kukipeleka kwa mtu mwingine. Chunga siri ndani yako. Jifunze kukaa na watu wote, jifunze kuwapenda watu wote, jifunze kuwaheshimu watu wote, na jifunze kutafuta salama na kukaa na watu wote kwa usalama. Mtu ukisikia kuna kusema vibaya, wewe futa ndani yako, lakini usipande chuki katika watu. Jiepushe sana na dhambi ya kupanda chuki ndani ya watu. Jiepushe sana na dhambi ya kuwasema watu. Itakusaidia sana, itakusaidia sana. Unaposikia neno huku, wewe usilitoe huku unalipeleka huku. Kama uko unakaa katikati ya ndugu, usikuwa unatoa mambo ya huku unayapeleka huku, ya huku unayapeleka huku. Utaleta chuki katika familia, utatuma watu watagombana, utatuma watu watauana, utatuma watu wanatengana. Wakati uliwakuta ulikuwa na upendo. Usifikiri kwa hujatenda dhambi kwa sababu ya kuzini, kwa sababu kunywa pombe, kwa sababu ya kutukana mtu. Ile tu kitendo ya kutoa maneno ya mtu fulani huku unayapeleka huku. Kwa Kiswahili wengine wanasema ni usutwa. Unatoa usutwa yako huku unaipeleka huku, unatoa huku unaipeleka huku, unatuma watu wanagombana, watu wanachukiana, watu wanakorofishana. Ndugu yangu, matendo hayo yatakupeleka jehanamu ya moto. Acha kuchonganisha watu, acha kugombanisha watu, acha kukaa katika magrupu ukusema mimi ni wa upande huu, maneno ya huku unayapeleka katika grupu, asema niko wa upande huu. Hapana, hayo ni makosa na utagombanisha watu. Jifunze sana kutembea na watu wote, jifunze sana kusema na watu wote, jifunze sana kuchunga siri. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume, jifunze kuchunga siri. Unaposikia kitu huku kimesemwa na ndugu yako, usikipeleke huku. Unaposikia kitu cha huku kimesemwa na ndugu yako, usikipeleke huku. Hapana, kaa katikati, usilete chuki katika watu, usifarakanishe watu, usigombanishe watu. Kuna maneno sita Bwana anayechukia, ndiyo ni saba yaliyo machukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa kusema uongo, na mikono inayomwaga damu isiyo na kosa, na moyo unayowaza mawazo mabaya. Moyo unayowaza mawazo mabaya ni chukizo mbele za Mungu. Unapoona mawazo mabaya yanatawala moyo wako, yakemee kwa jina la Yesu Kristo. Usikubali moyo wako utawaliwe na kisirani. Usikubali moyo wako utawaliwe na farga. Usikubali moyo wako utawaliwe na mawazo mabaya. Unawaza mambo ya uasherati, unawaza uchafu, unawaza kuchukiana, unawaza kutoa siri za huku zipeleke huku. Hapana. Jiepushe na njia hizo mbaya. Muombe Mungu, atakusaidia, atakuwezesha na atakupatia moyo wa kuchunga siri. Kwa hiyo machache, ndugu yangu, Bwana Yesu akubariki sana. Tuombe pamoja. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye tumejifunza naye somo hili siku ya leo. Bwana, umubariki. Neno hili liwe kama mbegu katika maisha yake, lipate kumtawala na kumwongoza siku zote za maisha yake, na umuokoe na tabia mbaya ya kutoa maneno huku na kuyapeleka haya ya kuyapeleka huku. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini, amen.